Ya hapo wakiingia pale wanamtafuta hawampati. Sasa yule bwana alipoona hivyo, yeye alikuwa kama amechanganyikiwa, katoka kaenda zake. Hakutaka tena kujihusisha na tukio la kumtoa yule kijana pale kisimani. Kutoka saa 7, saa 8 watu wanamtafuta, saa 9 watu wanamtafuta, saa 10 hamuoni. Sasa ndio alikuja, sababu bwana chifu alikuwa pale, kakuja county commissioner wa Makueni na timu yake, wakaja ikabidi sasa watumie mashini ile ya kupambu maji. Wakawa sasa wanapambu yale maji. Kwanza mashini iliyokuwa juu ya kisima ikawa haiwezi pambu, ikabidi watu waifunge kamba waiwakishe, alafu iteremshe kule karibu na kisima ikiwa imeshikiliwa na kamba, ndio ikapambu maji. Na kwa bahati nzuri ile kisima ilikuwa na maji mengi, kwa sababu maji yenyewe amepambiwa karibia wanao, ndio sasa maji yamepungua. Jana yule kaingia mtu pale ndani, kaenda kamfunga, kamtoa, sababu alimfunga na yule bwana akavutwa na kamba, katolewa. Sasa kuna ngazi yenye ilikuwa iliingizwa pale ndani yenye ilienda ikamfungua yule kijana, akafungiwa kwa ngazi, alafu ndio katolewa. Nakwambia yani mimi nimejionea mambo, lakini yenye nimeyaona leo mimi sijapata kuyasikia ndugu zangu, sijapata kuyasikia. Hayo ni mambo yani ya ajabu, sababu yule kijana amefungua kwenye ngazi, watu wanamvuta, yani imekuwa yani amekuwa mzito, ni kama vile sijui unavuta kitu cha kilo sijui 1,000, mpaka watu wanasaidiana kumvuta. Mimi mwenyewe yani kusema ukweli, hata mimi mwenyewe nimejionea mambo yasiyokuwa kawaida. Sasa ndio yule kijana akatolewa. Alipotolewa, yani ukimuona tu hivi unamuona kama vile mtu yuko hai. Sote tunajua mtu akifa ndani ya maji huwa anabadilika haraka, lakini sasa huyu ametoka kama vile mtu yuko hai, kijana mdogo tu amezama pale ndani. Mimi hata yana kusema ule ukweli, hata mimi kuelezea habari yani ni habari ya kusikitisha, na ndio nimeamini kwa sababu matukio kama yale sio matukio ya kawaida, na watu wengi pia wamezungumza kulingana na hali ilivyo, wasema yale yanahusiana na mambo na ushirikina. Ndani ya kile kisima kuna mambo na ushirikina. Lingine la kushangaza ni kwamba watu wangu, babake huyu kijana alikufia pale mle mle kwa kile kisima. Sasa huyu alikufa mle kama miaka 5 iliyopita. Huyu naye mtoto wake huyu amekuja akakufia wapi? Kwa hicho kisima. Chawi upo, ushirikina upo, mashetani yapo, na usitamani uweze kukutana na vitu vya ajabu kama hivi. Hayo ndio yenye nimeyaona na nimejaribu kuweka video lakini sijaweza, sikutaka kabisa kuweza kupiga mwili ule kijana picha ili niwaekee muweze kuona, kwa sababu huko ni kumwaibisha maiti na Mungu hapendi, hufai kumwaibisha maiti. Na mimi nakutahadharisha usiwahi hata siku moja kupiga picha ya maiti ukaweka mitandaoni watu waweze kumuona. La, ni makosa makubwa sana huko.